Ladies and gentlemen, with your help and God's grace, the great revival of America begins on November 5th, 2024. You're going to be able to do it because you're the people we want to hear from, the pastors and the ministers and the rabbis. The people in this room are the people we want to hear from, and they have to have a political voice. If you think about it, you have men, you have women, and you have religion. If you look at it, you have more than the men, you have more than the women. You have such power, but you weren't allowed to use that power, and you're now allowed to use it. I get in there, you're going to be using that power at a level that you've never used it before. It's going to bring back the churchgoer. I mean, you have to see, I don't like the charts when I see charts where they're going in the wrong direction. We don't like that. We're going to bring it back, and I really believe it's the biggest thing missing from this country. It's the biggest thing missing. We have to bring back our religion. We have to bring back Christianity in this country.
Nipende kuwakaribisha katika channel yetu ya Bible Truth Prophecy Ministers. Leo ni siku nyingine tena ambapo tutakwenda kujifunza ukweli mwingine wa leo ambao unatuandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo ambao hauchukui muda mrefu. Ni dhahiri ya kwamba wakati ambao tulio nao ni wakati mgumu sana, na tutahitaji kujiandaa, tutahitaji kukesha, lakini pia tutahitaji kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Kristo, sababu wakati tulio nao sio wakati wa kucheza. Wakati tulio nao ni wakati wa kumtazama Kristo kweli kweli, ni wakati wa kujiandaa na marejeo ya Kristo ambao haichukui muda mrefu. Tunaelezwa kitabu cha Concerned Parents, Students and Teachers, ukurasa wa 414 paragrafu ya kwanza. Ellen White anasema kama ifuatavyo: dalili za kuja kwa Kristo zinatimia haraka. Shetani anaona kwamba ana wakati mchache tu wa kufanya kazi, na ameweka mawakala wake kufanya kazi ya kuvuruga mambo ya msingi ya ulimwengu ili watu wapate kudanganywa, kudanganyika na kushikiliwa mpaka siku ya rehema itakapokoma na mlango wa rehema ufungwe milele. Kwa shetani anafahamu ya kwamba muda wa kufanya kazi alio nao ni mchache sana, na anachokifanya ni kuhakikisha ya kwamba mawakala wake aliyowaweka kila kona ya dunia waweze kuwaingiza watu kwenye majaribu ambapo kama hawataamka wapendwa, washikiliwe mpaka mlango wa rehema utakapofungwa. Na leo somo linasema wasabato wasiosikia maonyo watapotea. Hilo ndilo somo ambalo leo tutakwenda kulitazama kwa neema ya Mungu. Mungu wetu atusaidie mno. Mpendwa, kabla ya kuanza somo hili, nikualike tuwe na ibada fupi ya maombi ili tujiweke mikononi mwa Mungu kabisa kabisa, tuweze kutembea akituongoza yeye. Mpendwa, karibu sana, tafuta nafasi. Kama uko sehemu ambayo haifai, basi utafumba macho. Kama una sehemu inafaa, mpendwa, piga magoti tuweze kuomba. Karibu sana mpendwa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeketi juu mbinguni, tuna kila sababu ya kushukuru kwa zawadi ya uhai ambayo kila kukichapo leo unatupatia, lakini nafasi na wasaa mwingine wa kujifunza ukweli mwingine wa leo, hiyo ndiyo ambao Jehova tunaishukuru sana. Umekuwa ukifanya kila linalowezekana kumwokoa mtoto wa mwanadamu, na hasa kwenye wakati wa kufunga historia ya ulimwengu umekuwa ukituma malaika zako, umekuwa ukituma wahubiri mbalimbali waweze kutuamsha na tuandaliwe kwa ajili ya ujio wako. Na hata leo Jehova, ni siku nyingine ambayo umeitoa tena kwa ajili ya sisi kujifunza. Tunakualika sasa, tunamwalika Roho Mtakatifu na malaika zako wakatamalaki tunapojifunza. Msikilizaji akaweze kupata ukweli ambao utamsadikisha na kusogea karibu na msalaba wa Kalvari, sababu Jehova, wakati tulionao ni wakati mgumu sana. Nahitaji kuongozwa na wewe mwanzo wa somo hili mpaka mwisho. Kwa Kristo Yesu, amen.
Asante wapendwa, tunaendelea na somo letu. Kumbuka somo Wasabato wasiosikia maonyo watapotea. Last Day Event, ukurasa wa 15 paragrafu ya pili. Nabii wa Mungu anasema kama ifuatavyo: tunapaswa kuona katika historia ya utimizwaji wa unabii, kujifunza utendaji wa Mungu katika harakati mbalimbali za matengenezo na kufahamu maendeleo ya matukio katika mchakato wa kuungana kwa mataifa kwa ajili ya pambano la vita kuu. Wapendwa, tunaelekea mwisho, wakati ambapo kutakuwa na muunganyiko wa mataifa wakijiandaa kwa ajili ya vita ile kuu. Hicho ndicho ambacho tunaelezwa na kalamu ya nabii ya kwamba ulimwengu wetu unakoelekea, wapendwa, sio kuzuri. Dalili zote zinaonyesha kwamba Kristo siku sio nyingi anakuja tena. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 17, sikiliza anavyozungumza 17:12, maandiko yanasema kwamba na zile pembe 10 nilizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao watampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kumbe kinachotafutwa na ulimwengu huu ni wafalme, ni mataifa kumpa nguvu mnyama aweze kutawala kwa mamlaka yake iliyosalia, ni kupatia nguvu papa uweze kutawala kwa wakati, wapendwa, uliosalia. Wapendwa, tunafahamu ya kwamba sheria ya kitaifa Jumapili itaanzia katika ile nchi ya Marekani, na sasa sheria ya Jumapili inatengeneza njia yake gizani. Watawala wanafichaficha mambo, lakini wanaojifunza mambo ya Mungu hawataachwa pasipo kufahamu kile ambacho kinaendelea. Hawatoachwa gizani, sababu kalamu ya nabii inazungumza wazi ya kwamba matukio ambayo yanadhihirisha kwamba Yesu anakuja tena mara ya pili, Wakristo wanyenyekevu wanaomtafuta Mungu hawatoachwa pasipo kufahamu haya matukio. Katika nchi ya Marekani nafahamu kwamba kuna ajenda inayoitwa Project 2025. Na Project 2025 tumekwisha kujifunza masomo mengi hapa kwamba jana Project 2025 ni project ambayo inalenga kumpatia nguvu rais wa Marekani anayekuja mwaka 2025, hasa rais wa Republican. Na tunafahamu ya kwamba roho ya nabii inaeleza wazi ya kwamba Republican ndio ambacho kitapitisha sheria ya Jumapili Marekani. Ndicho chama ambacho kupitia mabaraza yake ndicho kitatunga sheria ya Jumapili katika taifa la Marekani. Na Project 2025 iko chini ya Republican, na hii Project 2025 iko chini ya Mkatoliki Kevin Roberts. Na Kevin Roberts amesikika akisema ya kwamba wapo kwenye harakati za mapinduzi ya pili ya Marekani. Na wapendwa, kuna video hapa nimekuandalia uweze kusikiza makini kwamba wapo kwenye harakati za mapinduzi ya pili ya Marekani, na Project 2025 ni project ambayo inalenga kumpatia rais wa Marekani ajaye nguvu, ambapo wapendwa, ndani yake kuna sheria ya Jumapili ambapo wapendwa imeandaliwa. Na kama Waadventista wa Sabato tumekwisha kuonywa muda mrefu sana ya kwamba tukio ambalo litatupeleka kufunga historia ya ulimwengu ni tukio la Jumapili. Ni tukio wapendwa ambalo litalazimisha nchi ya Marekani utungwaji wa Jumapili na itaadhimishwa kama Sabato. Na ndicho hicho ambacho kinasubiriwa mpendwa, naomba tutazame hii video kabla tujaendelea mbele, tutazame kipi ambacho Mungu anahitaji tuweze kukifahamu katika wakati huu wa mwisho, wakati wa kufunga historia ya ulimwengu. Karibu mpendwa, uweze kutazama kile Kevin Roberts anachokizungumza kuhusiana na Project 2025. Karibu sana mpendwa.
Leaders on the right are applauding the Supreme Court's ruling on presidential immunity, including the president of the Heritage Foundation, who says that it's vital to getting the country back as he gives an ominous warning to the left. Listen.
In spite of all this nonsense from the left, we are going to win. We're in the process of taking this country back. We are in the process of the Second American Revolution, which will remain bloodless if the left allows it to be.
CNN's Kristen Holmes is here. So, Kristen, help us understand what that second American Revolution that he's promising entails.
So before we get started, because I'm going to use this magic wall, I just want to note that I've actually never been allowed to touch this before, so please bear with me as we get through this. Okay, so first let's talk about who that person was. Kevin Roberts. He is the head of the Heritage Foundation. The reason why we care about this is a conservative think tank, a very prominent one, but also they are the umbrella organization of what is called Project 2025. And essentially what Project 2025 is, is that
Namsikiza Kevin Roberts. Kevin Roberts ndiye rais wa chama au ndio rais wa Project 2025. Yeye ndio rais wa Heritage Foundation ambayo ina hii agenda ya Project 2025. Kumbuka huyu ni Mkatoliki na Republican, wapendwa, ndicho chama ambacho kinakwenda kutuingiza kwenye tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja tena mara ya pili. Lakini pia kwa ambacho haukifahamu ni kwamba Joe Biden anaonekana kuwa amechoka sana kwa sasa. Joe Biden anaonekana kuwa hatoweza kushindana na Donald Trump, lakini kiufupi ni kwamba bado wanampushi Biden aweze kushindana na Trump, sababu wanahitaji watengeneze mazingira mazuri ya Donald Trump kuingia kama rais mwaka ujao 2025. Kwa hiyo wapendwa, kila ambacho kinatafutwa na kutengenezwa na Heritage Foundation ni kumpatia Trump mamlaka ambayo atakuwa na uwezo mkubwa wa kuiongoza Marekani, hata wa kubadili baadhi ya vifungo vilivyopo katika katiba ya Marekani. Na karibuni hapo kulikuwa na debate kati ya Trump pamoja na Biden. Uone jinsi ambavyo Biden alijikanyaga katika debate hiyo ya kuwania urais katika huu mwaka 24 kuelekea 25. Tazama hii video wapendwa, tuone kipi ambacho kinatafutwa na Marekani, kipi ambacho kinatafutwa ambacho wapendwa kinakwenda kukuingiza katika tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja tena mara ya pili. Mtazama hii debate ya Trump pamoja na Biden na uone kila ambacho wapendwa kiko nyuma ya vuguvugu ya sheria ya Jumapili.
What I'm going to do is fix the tax system. For example, we have 1,000 trillionaires in America. I mean, billionaires in America. And what's happening? They're in a situation where they, in fact, pay 8.2% in taxes. If they just paid 24%, 25%, either one of those numbers, they'd raise $500 million, billion dollars, I should say, in a 10-year period. We'd be able to wipe out his debt. We'd be able to help make sure that all those things we need to do, child care, elder care, making sure that we continue to strengthen our healthcare system, making sure that we're able to make every single solitary person eligible for what I've been able to do with the COVID, excuse me, with dealing with everything we have to do with. Look, if we finally beat Medicare.
Thank you, President Biden. President Trump?
Well, he's right. He did beat Medicare. He beat it to death, and he's destroying Medicare.
Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa wa 410, nabii wa Mungu anasema kwamba nchi yetu iko hatarini wakati unaokuja ambao wabunge wake watazitupilia mbali kanuni za Uprotestanti hata kuupa mkono ukengeufu wa Roma, na hivyo kuamsha udhalimu ambao unangoja tu mguso kuanza tena ukatili na udhalimu. Nabii wa Mungu anaeleza hivyo. Kwa hiyo wapendwa, kilichoko nyuma ya Project 2025, kilichoko nyuma ya huu waniaji urais wa 2024 na 2025, wapendwa, kinatafutwa ni ishara au ni utimizwaji wa unabii wa Mathayo sura ya 24 ambapo ni usuluhishwaji wa chukizo la uharibifu katika nchi ya Marekani, na nchi zingine zote zitafuata mkondo wa Marekani. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15 na Mathayo anasema kwamba basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye wapendwa na afahamu. Chukizo la uharibifu ambalo linazungumzwa wapendwa hapa ni kutangazwa kwa siku ya kwanza ya juma kama Sabato.
Zitatungwa sheria ambazo zitaiadhimisha Jumapili kama Sabato, na wale ambao hawatakuwa tayari kutii matakwa ya wakuu wa dunia, hawatakuwa tayari kufata hii Sabato ya uongo, Sabato ya shetani, wapendwa, watakwenda kuingizwa kwenye taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Na hatua, wapendwa, inazidi kupigwa kila kukicha katika nchi ya Marekani. Wanahitaji kumpatia rais ajaye nguvu na wanahitaji kutimiza unabii wa Mathayo sura ya 24. Lakini wapendwa, grupu ambalo limepewa huu ujumbe liweze kueneza kila kona linaonekana kuwa limelala, linaonekana kuwa limelala. Cestius alipokuja kwa mara ya kwanza, kuhusulu Yerusalemu ule mwaka wa 67 baada ya kuondoka, makuhani pamoja na Israeli pamoja na Yerusalemu waliamini ya kwamba lile lilikuwa taifa lililobarikiwa. Kwa hiyo hakuna nchi ambayo ingeiangusha Yerusalemu. Na ndivyo ilivyo hata sasa, kelele zinasikia kwamba Waadventista ni watu ambao wamepewa ujumbe huu kuhubiri kila kona dunia, na wengi wao wanajifariji ya kwamba ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo wanatiwa faraja na kwamba ni kanisa la Mungu, lakini hawana uhai wa kiroho ndani ya maisha yao. Idadi kubwa wanaishi ni kana kwamba haya mambo hayajafunuliwa, na wanasema kwamba Mungu, kwa kuwa unabii umetabiriwa, basi Mungu atawalinda wakati wa taabu. Wapendwa, wengi wanakwenda kukutana na changamoto, wengi wanakwenda kukutwa hawajajiandaa. Sababu wapendwa, Cestius alipokuja mara ya kwanza, Wakristo waliokuwa wamesoma unabii walitoka Yerusalemu na kukimbia. Lakini Cestius kwa mara ya kwanza, wapendwa, wamekuja kwa mara ya kwanza COVID-19, ndo Cestius huyo ndiye alikuja kwa mara ya kwanza, na hiyo ilitakiwa kuamsha watakatifu wa Mungu ya kwamba karibu Kristo anarejea tena mara ya pili. Lakini hata baada ya COVID maisha yameendelea kama kawaida. Hata baada ya Cestius kuwa ameondoka, maisha yaliendelea kama kawaida, na hata sasa maisha yanaendelea kama kawaida. Hofu ambayo wapendwa, Rumi iliweka wakati wa COVID-19 ilitakiwa iwaamshe watu wa Mungu kwamba kuna lockdown ya pili inakuja, ambapo lockdown ya pili inayokuja atakuwa ni Titus, ambapo Yerusalemu Waadventista Sabato watakusuliwa, na ambao watakuwa hawajajiandaa wapendwa, wanakwenda kukutwa na maangamizo kama waliokutana nayo wakati wa Yerusalemu. Lakini waaminifu wa Mungu hata mmoja hatopotea. Wakristo hakuna hata mmoja aliyepotea. Sisters, mwaka wa 67 COVID, mwaka wa 23 24 ni kana kwamba lockdown hii imekwisha, lakini kuna Sunday lockdown inakuja 2026 2027. Kama ratiba ya unabii itaenda kama ilivyopangiliwa, tutegemee mambo makubwa sana katika mwaka 2026 2027. Na wapendwa, hii wala sio time setting, wala sio time setting. Cestius baada ya kuondoka ilipita miaka 3.5 ndipo akaja Titus. 2023 2024 baada ya COVID ni miaka 3.5 ndipo ambapo wapendwa, Sunday Law kama Project 2025 watampatia nguvu Trump, tunakwenda kuingia kwenye Sunday Law. Watu bado hawajajiandaa na makuhani wanazidi kutuliza mioyo ya watu kwamba unabii huu bado kuna muda mrefu sana wa kuishi mbele, kuna muda mrefu sana matukio haya bado, lakini matukio yanadhihirisha ya kwamba wakati huo umefika. Pambano Kuu, kurasa 31, paragrafu ya kwanza, nabii wa Mungu anasema hivi: majeshi ya Wayahudi yakimwandama Cestius na jeshi lake yalishambulia nyuma yao kwa ukali kiasi cha kuwatia hofu na kuangamia kabisa.
Warumi walifanikiwa kurudi nyuma kwa shida sana. Wayahudi waliokoka bila kupata hasara yoyote, na walirudi Yerusalemu wakiwa na mateka wao wakishangilia ushindi wa shangwe. Na ndivyo ambavyo leo watu wa Mungu wanashangilia baada ya COVID, kwa matukio bado walishangilia kwa shangwe. Baada ya COVID maisha yameendelea kama kawaida, pasipo kufahamu ya kwamba Tito anakuja tena. Hata hivyo, mafanikio haya ya wasiwasi yaliwafanya tu kuwa waovu. Watu wa Mungu, mafanikio haya yaliwafanya tu kuwa waovu. Ndivyo lilivyo ndani ya kanisa la Mungu. Badala matukio haya kuamsha na kujiandaa kwa ajili ya Kristo, bado hawana uhai wa roho ndani ya maisha yao. Hawana uhai wa roho katika maisha yao, wanaishi kama jinsi ambavyo wanaishi ulimwengu, na wakati wa kujiliwa kwao umefika. Yerusalemu walikuwa wamemkataa Kristo katika maisha yao. Ndivyo ilivyo kwa watu wa Mungu, idadi kubwa hawataokolewa kwa sababu wamemkataa Kristo katika maisha yao. Biblia anasema kwamba yaliwachochea kwa roho hiyo ya upinzani na ukaidi kwa Warumi ambao waliuletea huzuni, waliletea mji huzuni kwa maangamizo ya haraka yasiyoelezeka. Kwa hiyo watu wa Mungu, watakatifu wa Mungu, badala ya kuamka baada ya Cestas kuja, badala ya kuamka baada ya COVID-19 kuja, sababu hii ilikuwa ni ajenda kabisa ya Rumi, ajenda ya Vatican, bado watakatifu wa Mungu wamebaki kama walivyokuwa baada ya COVID. Sunday lockdown inakuja tena, na maisha ya Wayahudi yaliendelea kama kawaida, ibada zikaendelea kama kawaida kwa miaka 3.5. Tito akaja. Kuna video hapo wapendwa, naomba utazame jinsi ambavyo kanisa la Mungu sasa limefikia watu wanaoitwa kwa jina la Mungu, jinsi wanavyoishi na kutenda. Hapa ni kwenye makambi, na huyu anayeimba ni Mwadventista Msabato. Sikiliza habari ya mavazi jinsi alivyovaa. Je, ndivyo inavyotakiwa Wayahudi waishi? Ndivyo inavyotakiwa Waisraeli wa kiroho waishi? Tazama mpendwa, Cestas amekwisha kupita, Tito anakuja.
My God is so high, you can't get under him, he's so low. You can't get over him, he's so wide. You can't get around him, you must come in by and through the Lamb. He's so high, you can't get over him, he's so low. You can't get under him, he's so wide. You can't get around him, you must come in by and through the Lamb. One day as I was walking along the heavenly road, my Savior spoke unto me, and he filled my heart with love. My God is so high, you can't get over him, he's so low. You can't get under him, he's so wide. You can't get around him, you must come in by and through the Lamb. He's so high, you can't get over him, he's so low. You can't get under him, he's so wide. You can't get around
Na hawa ni watu ambao walichaguliwa na Mungu waweze kueneza sheria yake katika mataifa, lakini leo ndivyo wanaishi kama mataifa yanavyoishi. Nani atamwonya mwenzake? Nani atamwambia mwenzake ya kwamba Kristo anakuja tena mara ya pili? Nani atamwambia mwenzake ya kwamba siku sio nyingi tunaingia kwenye taabu ambayo ilitabiriwa? Nani atamwambia mwenzake? Lakini pia ukiacha hiyo, pia kuna video nyingine hapa. Huyu pia ni kwenye makambi ya Waadventista wa Sabato ambapo alikaribishwa mtu mmoja kuimba ambaye pia alinena kwa lugha, na hiyo pia ni uasi kama uasi wa Israeli jinsi walivyoasi. Na haya wapendwa, ni matukio ambayo yanatupelekea kwenye kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Mpendwa, tazama uone, tazama uone, Cestius ameshakuja, lakini uhai wa kiroho kwa watu wa Mungu bado. Cestius alikuwa amekuja, lakini bado Yerusalemu hawakujiandaa na Tito, hawakujiandaa na ujio wa Tito, na ndivyo itakavyokuwa kwa Waadventista wa Sabato. Cestius amekwisha kuja, bado hakuna uhai wa roho katika maisha yao. Tito atakapokuja, idadi kubwa ya wengi wataangamia. Sikiliza mpendwa video hii.
Bless your name. Thank you, Jesus. Thank you, God. Oh, come on, shout unto God. Come on, shout unto God. Come on, give him the highest praise. Come on, shout out hallelujah. I need you to put your atmosphere in check and shout out hallelujah. Let the devil know you can't get in this space. You can't get in this space. This is a space of healing. This is a space for deliverance. This is a space for promotion. Anybody glad? Say yes. Oh, I feel the presence of God. I feel God's presence. Great God, we extol you. I'm sorry, I didn't mean to come out here like a mad woman.
Pambano Kuu ukurasa wa 30 paragrafu ya pili inasema hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika maangamizo ya Yerusalemu. Kristo alikuwa amewaonya wanafunzi wake, na wote walioyaamini maneno yake walitazamia ishara iliyoahidiwa. Yesu alisema, wakati mtakapouona Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni kwamba uangamivu wake umekaribia. Wakati tutakapoona vuguvugu ya Sunday Law, tujue kwamba uangamivu wa dunia hii umekaribia. Ndivyo Yesu alivyowaonya watoto wake, ndivyo Yesu anavyotuonya. Wakati Cestius alipokuja kwa mara ya kwanza, wakati COVID-19 ilipokuja, ilitakiwa iwape onyo watu wa Mungu ya kwamba uangamivu wa dunia hii umekaribia. Sema kwamba ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani na walio katikati yake wakimbilie nje, baada ya majeshi ya Kirumi chini ya jemedari Cestius kuzingira mji bila kutarajiwa. Waliacha kuzingira wakati ilionekana kila kitu kikiwawezesha kushambulia ghafla, kwa sababu ilikuwa ni kalamu ya unabii, ilikuwa ni kuzingirwa kwa mara ya kwanza. Cestius alirudi nyuma, na watoto wa Mungu ambao walisoma na kuelewa walijiandaa kwa ajili ya tukio hili. Ndivyo watoto wa Mungu wanapoiona matukio haya watamtazama Yesu na kujiandaa kiroho pamoja na kimwili. Lakini wasiotambua, wapendwa, hawatojua kinachoendelea. Ibada zitaendelea kama kawaida, makambi yataendelea kama kawaida, kila kitu kitaendelea, lakini pasipo kutambua, idadi kubwa, mlango wa rehema utafungwa na hawatahusika kwenye kilio cha usiku, kilio kikuu. Hawatahusika kwenye kilio kikuu, hawatatiwa muhuri wa Mungu, hawatamwagiwa mvua ya masika, kwa sababu Ya kudharau ishara ambazo Mwokozi alizitoa. Hata Wayahudi ambao walidharau ishara ambazo Mwokozi alizitoa wakati wa Sisters, Wakristo walitambua wakaondoka. Lakini leo hii Waadventista wa Sabato, makuhani wanawatia moyo, wanawatia moyo. Pambano Kuu, kurasa wa 31 paragrafu ya pili, nabii wa Mungu anasema kwamba maafa ya kutisha yaliuangamiza Yerusalemu wakati mji uliposhambuliwa na kutwaliwa tena na Tito mwaka wa 70, miaka mitatu na nusu ilipopita baada ya Cestius. Tito alikuja ule mwaka wa 70. Waadventista wakati ule waliamini ya kwamba kama Cestius aliondoka mara ya kwanza na hata Tito pia ataondoka tu. Walikutwa wakiwa wamezama kwenye shughuli za kawaida, shughuli mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Tena nikwambie kitu mpendwa, walikuwa kwenye kipindi cha Pasaka. Na kumbukeni ya kwamba Yesu alikuwa amejitoa kama mwanakondoo wa Mungu. Alikuwa amejitoa kama mwanakondoo wa Mungu. Maana yake ibada ambazo zilitakiwa kuhusu Yesu ziliendelea. Maana yake hawa Wayahudi hawakuwa wamemwamini Yesu kwamba yeye ndiye alikuwa mwanakondoo wa Mungu. Kwa hiyo taratibu kila siku za ibada ziliendelea, na taratibu ambazo Mungu hakuwa amezibariki. Na ndivyo mambo leo yanavyoendelea. Taratibu kila siku zinaendelea, watu wakicheza, wakiruka dansi ndani ya kanisa la Mungu, watu wakifanya machukizo ndani ya kanisa la Mungu. Sio kwamba wapendwa, ibada zitakoma, zitaendelea, lakini zitakuwa hazina kibali mbele ya macho ya Mungu. Uvaaji wa Babeli, mawigi na kila kitu kingine vitaendelea ndani ya kanisa la Mungu. Uvaaji mbaya, uvaaji wa nusu uchi ndani ya kanisa la Mungu utaendelea kama Wayahudi walivyoendelea. Ilikuwa ni siku ya Pasaka, ibada ikiendelea, na ndiyo huo wakati ambapo Tito alikuja kausulu Yuda. Sikiliza mpendo, nasema kwamba mji ulizingirwa wakati wa Pasaka, wakati mamilioni ya Wayahudi walipokuwa wamekusanyika ndani ya kuta zake. Maghala ya vyakula ambayo kama yangehifadhiwa kwa uangalifu yangewakimu wakazi kwa miaka mingi, yalikuwa yameharibiwa huko nyuma kutokana na wivu na ulipizaji kisasi wa vikundi vidogo vidogo vilivyokuwa vikipambana. Na sasa vitisho vyote vya njaa vilitokea. Kipimo cha ngano kiliuzwa kwa talanta moja. Kwa hiyo kutokana na maumivu makali sana ya njaa, watu walitafuna mishipi na viatu vyao vya ngozi. Watu wa Mungu, napotoa ujumbe wa Country Living baada ya ujumbe huu, ni kana kwamba wanapiga kelele masikioni. Waadventista tunakwenda kukutwa na maangamizi kama yaliyotokea kwa Wayahudi Tito alipokuja baada ya Cestius. Maana hizi ishara wapendwa, wala hatuzitambui, lakini zimekwisha kutolewa. COVID ilikuwa ni mpango wa Vatican, mpango wa Rumi. Mwenye macho ana ya kiroho anaweza akaona. Na wamepanga, wanaleta Sunday lockdown. Ilikuwa ni majaribio ya lockdown ya kwanza, waone kama watafanikiwa, na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Inakuja lockdown ya Jumapili, Sunday lockdown. Je, mpendwa, utakutwa uko wapi? Utakutwa umejiandaa? Roho yako itakuwa imejiandaa? Machukizo ambayo unayafanya utakuwa umeyaacha? Je, utakuwa umemfanya Mungu kuwa Bwana Mwokozi wako? Je, au utakuwa unaendelea kuipenda dunia na mambo yake? Utakuwa uko wapi? Yerusalemu walikutwa bado wanafanya ibada zao zenye machukizo mbele ya Mungu. Lakini ndani ya kanisa la Mungu wakati ule kulikuwa na mtu mmoja ambaye katika miaka hiyo alikuwa akihubiri, alikuwa akiwaambia, alikuwa akienda kila sehemu Yerusalemu akiwaambia, jamani, Muda umefika jamani, muda umefika. Na ndivyo wahubiri wengi leo wanavyohubiri, lakini hawana maandalizi. Ewe mhubiri ambaye unahubiri ya kwamba muda umefika, lakini wewe mwenyewe huna maandalizi ya kutosha kutana na Kristo, utakuwa kama jamaa ambaye alifia Yerusalemu. Pambano Kuu, kurasa 30, paragrafu ya kwanza, nabii anasema kwamba kwa muda wa miaka 7 mtu aliendelea kupanda na kushuka katika mitaa ya barabara ya Yerusalemu akitangaza ole ambao ungeujia mji. Mchana na usiku aliimba wimbo wa maombolezo kwa nguvu nyingi, kwa kurudia rudia. Sauti kutoka mashariki, sauti kutoka magharibi, sauti kutoka pepo nne za dunia, sauti dhidi ya Yerusalemu na hekalu, sauti dhidi ya mabwana harusi na bibi harusi, sauti dhidi ya watu wote. Huyu mtu mgeni alifungwa na kuteswa, lakini hakuna manung'uniko yaliyotoka mdomoni mwake. Kwa matusi na manyanyaso, yeye alijibu kwamba ole ole Yerusalemu, ole ole kwa wakazi wake. Kilio cha onyo lake hakikunyamazishwa mpaka pale alipouawa katika mashambulizi ya kuzingirwa aliyokuwa ametabiri. Twaweza kuwa wahubiri tunatabiri ya kwamba Sunday law inakuja, lakini bado hata sisi wenyewe uhai wa kiroho katika maisha yetu haupo. Viongozi wa kanisa tunaoandaa watu, je, uhai wa kiroho katika maisha yetu upo? Tunaoongoza watu na kuambia haya mambo yanaendelea, je, tunao uhai wa kiroho katika maisha yetu? Na kama wapendwa, hatuweki mambo yote sawa, tutakutwa hatujajiandaa na maangamizi ya Tito. Tito anapokuja mara ya pili, sheria ya Jumapili inapokuja mara ya pili, wapendwa, tutakutwa hatujajiandaa. Na wakati Tito alipokuja mara ya pili, wapendwa, idadi kuu ya makuhani waliuawa ndani ya Yerusalemu, na ndivyo itakavyokuwa makuhani wanaotia moyo watu badala ya kuambia ukweli kwamba wakati tulio nao ni mbaya, nao pia watakumbwa na changamoto hizi wakati wa Sunday law. Idadi kubwa hawatatiwa muhuri wa Mungu, idadi kubwa hawatahusika kwenye kilio kikuu. Hawa watahusika kwenye mapigo saba ya mwisho. Makuhani ndani ya kanisa la Mungu. Tito anakuja. Pambano Kuu, kurasa 35, paragrafu ya kwanza. Mauaji ya ndani yalikuwa ya kutisha mno kuliko kioja kilichokuwa nje. Wanaume na wanawake, wazee na vijana, maaskari waasi na makuhani, wale waliokuwa wakipigana na wale waliokuwa wakiomba rehema walikatwa katwa katika mauaji ya watu wengi yasiyobagua. Wale waliokuwa wakipigana na wale waliokuwa wakiomba rehema. Leo ujumbe huu unapohubiriwa, wanaohubiri ujumbe huu wanaambiwa kwamba wanaharakisha mateso. Tunaharakishaje mateso huku sisters ashafika? Hii ni ishara ambayo Mungu kwa rehema zake ameitoa kwamba Sunday lockdown inakuja. Hawa ambao wanapigana na hii sauti wanahisi kana kwamba wanapigana na hawa watu, lakini wanapambana na sauti ya Mungu ambayo ipo kwa ajili ya kutoa maonyo wakati huu wa mwisho, hasa kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Sikiliza mpendwa, sema wale waliokuwa wakipigana na wale waliokuwa wakiomba rehema walikatwa katwa katika mauaji ya watu wengi yasiyobagua. Idadi ya waliouawa ilizidi ile ya mauaji. Maaskari walikuwa wakipanda juu ya malundo ya maiti ili kuendeleza kazi ya maangamizi. Sisters amekwisha kuja. COVID lockdown ilikuwa ni lockdown ya Papa, lockdown ya Vatican, second lockdown, Sunday lockdown, mwana upapa ni lockdown ya kipapa. Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu, onyo kwetu, Pambano Kuu 37:2 paragrafu ya pili inasema kwamba Hebu watu wanaojidhania sana wasije wakapuuza fundisho lililoelezwa kwao katika maneno ya Kristo kama alivyowaonya wanafunzi wake kuhusu maangamizi ya Yerusalemu. Tunaonywa, aliwapa ishara ya kukaribia kwa maangamizo ili waweze kutoroka kutoka kuokoa maisha yao. Ndivyo pia ilivyo uonyo ulimwengu huu kuhusu maangamizi ya siku ya mwisho, na amewapatia dalili za kukaribia kwake. Wapendwa, tumepatiwa dalili za kukaribia kwa haya maangamizi. Tumepewa dalili ya Sunday law, tumepewa kila kitu. Tutaangamia si kwa sababu hatujapewa dalili, tumepewa kila kitu, tumepewa ishara zote, na wachache watakaotii ndio watakaookolewa. Sikiliza mpendwa, anasema ili wote watakaopenda waweze kuikimbia ghadhabu inayokuja. Yesu anasema kutakuwa na ishara katika jua, mwezi na nyota, na katika dhiki ya mataifa. Wale watakaoziona dalili hizi za kuja kwake wanapaswa kujua kwamba yuko karibu mlangoni. Anasema kesheni, ni maneno yake ya onyo. Wale watakaozingatia onyo hawataachwa gizani. Pambano Kuu 37:2. Wale watakaozingatia maonyo, wapendwa, hawatoachwa. Na usipokifahamu ni kwamba makuhani wengi wanaonya watu kuhusu habari ya country living, ila idadi kubwa makuhani wameshaanza kutafuta country living. Idadi kubwa makuhani ambao wanasikiliza makuhani, idadi yao kubwa wamekwisha kuanza kutafuta country living, sababu wao pia wanaziona dalili na ishara kwamba Kristo, kwamba kuna kitu kinakuja katika ulimwengu huu. Marekani Project 2025, Trump means trumpet, tarumbeta. Pendwa, tunaishi wakati wa mwisho sana. Lakini kiukweli ni kwamba ulimwengu hauko tayari. Pambano Kuu kurasa 68 paragrafu ya kwanza. Ulimwengu hauko tayari na hata kanisa la Mungu haliko tayari. Wachache sana wenye roho ya kumtafuta Mungu katika saa za kufunga historia ya ulimwengu. Itakuwa kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, itakuwa kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Ndivyo wengi wanakutwa hawajajiandaa. Wanakutwa hawajajiandaa. Na sisi watu wa Mungu kama tutakutwa hatujajiandaa, Festus amekuja kuja, Titus anakuja. Tunahitaji ishara gani? Na yote yako mbele ya macho yetu. Lakini baada Festus kuondoka, maisha yameendelea kama kawaida. Nchi ambazo zilikumbwa na lockdown ya COVID wanafahamu ya kwamba hali ilikuwa ngumu, lakini idadi kubwa yao haijawashtua ya kwamba kama tutakutwa na lockdown bado tupo Yerusalemu. Kuna hatari wapendwa ya kuangamia kama alivyoangamia mke wake Rutu pamoja na wake wake Rutu. Sema kwamba sasa ulimwengu hauko tayari kutambua na kuzingatia ujumbe wa wakati huu kuliko Wayahudi walivyopokea onyo la Mwokozi kuhusiana na Yerusalemu. Ulimwengu hauko tayari, kanisa la Mungu haliko tayari, hawako tayari. Njoo wakati wa sasa, inawezekana siku ya Mungu itakuja pasipo kufahamika kwa wasiomcha Mungu. Wakati maisha yanaendelea katika mzunguko wake wa kawaida, wakati watu wanazama kabisa katika anasa, katika shughuli, katika biashara, katika kuchuma fedha, wakati viongozi wa dini wanaposifu na kutukuza maendeleo na elimu ya ulimwengu, Viongozi wa dini wakisifu elimu ya kiulimwengu. Najua nazungumzia kitu wapendwa, mnafahamu kinachoendelea. Na watu kutulizwa katika amani na usalama bandia, viongozi wa dini wakiwatuliza watu katika usalama bandia kwamba tulieni, haya mambo bado muda utafika, tutaambiwa kwamba huu ndio muda kujiandaa kufanya moja mbili tatu. Usalama bandia, wapendwa, Kama hatumtafuti Kristo, maonyo yake amekwisha kuyatoa. Wayahudi waaminifu wapendwa, Wakristo waaminifu, hakupotea hata Mkristo mmoja wakati wa mwangamizi Yerusalemu. Ndivyo itakavyokuwa kwa Wakristo waaminifu, Waadventista waaminifu, wakati huu wa mwisho, hakuna hata mmoja atakayepotea. Maana anasema kwamba hata unywele mmoja wetu hautapotea, sababu amekwisha kuzihesabu nywele zetu zote. Waaminifu wa Mungu, hakuna hata mmoja atakayepotea. Sema ndipo kama mwivi anavyoiba usiku wa manane katika nyumba isiyolindwa, ndivyo pia maangamizo yatakavyokuwa ghafla, yatakayowajia ghafla wazembe na wasiomcha Mungu, nao hawataokoka. Pambano Kuu 38 paragrafu ya kwanza. Hawataokoka wapendwa. Tunatiana moyo kusipokuwa na maana, lakini kumbukeni ya kwamba kila mmoja wetu atalibeba furushi lake mwenyewe. Hautabebewa na mtu furushi lako. Kama utatambua hilo, ni wakati wa kumtafuta Mungu wewe binafsi, sababu furushi lako halitabebwa na kuhani. Furushi la kuhani hautalibeba wewe. Kila mmoja atakufa kifo alichokichagua. Tumuombe Mungu sana wakati wa mwisho, wapendwa, tujiandae, sababu dalili zinaonyesha kwamba tumefika mwisho, tumefika wakati ambapo shetani anayaunganisha majeshi yake. Shetani anaunganisha Marekani, anahitaji Jumapili iweze kutangazwa. Naona pia hata nchi za Ulaya vuguvugu la kumweka papa kuwa mkuu duniani linaendelea. Wapendwa, tumeshajifunza haya mambo na kila mmoja anahitaji kumtafuta Mungu yeye mwenyewe wakati huu, la sivyo tutapotea, la sivyo wapendwa, tutaangamia. Maonyo haya tumekwisha kuonywa. Cestius amekwisha kuja tayari, Titus anakuja, Sunday lockdown inakuja siku sio. Mungu wetu atubariki sana katika masaa haya, tuweze kufunga kwa ombi, lakini wakati wapendwa, tukiwa tunajipeleleza katika maisha yetu kwamba je, inapokuja Sunday lockdown nitakutwa nimeshajiandaa? Mungu wetu atubariki sana. Sante kwa sababu umetupatia nguvu tena kusikia neno hili. Kama tumekwenda kinyume kwa kutamka na kuwaza, samehe. Hili tunahitaji kujiandaa, sababu wakati tulio nao ni wakati mgumu sana. Cestius amekwisha kuja Yesu, Titus anakuja siku sio nyingi.
Mchungaji mpenzi, hukupita uje katika zizi lake panapo salama, akina wana wa.
Je, nitaangamia nikiwa Yerusalemu au nitapona? Saidia kusafisha maisha yangu, maisha ya mtazamaji na msikilizaji, tuweze kujiandaa kiroho pamoja na kimwili na kufanya maandalizi katika kando kando ya miji ambapo Jehova hatutakumbwa na changamoto ya kuuza na kununua. Tusaidie mno kujiandaa, sababu wakati tunaoishi ni wakati wa hatari. Usituache, maana hatuwezi pasipo uwezo wako. Na imani ya kwamba Jehova umesikia maombi yetu na utajibu kulingana na fadhila zako. Kwa jina la Yesu, amen. Sante. Mungu awabariki sana. Kumbukeni ya kwamba mapambano bado hayajaisha, mapambano bado yanaendelea. Tudumu kuombeana, lakini tudumu kutii maonyo. Waadventista wengi watangamia kwa sababu ya kutokutii maonyo. Mungu awabariki sana. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili.